Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwana HAS_BILLION? Nina imani kwamba wewe ni mzima wa afya na maisha mengine pia yanaendelea popote pale ambapo unapatikana. Of course, leo bwana nina story moja tu ambayo ni story mob kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho kimejitokeza mitandaoni, lakini pia kulingana na namna ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa, na the big story zaidi ni kuhusiana na wimbo mpya ambao Diamond Platnumz ameshirikishwa na Zuchu, na ni wimbo ambao umetoka dakika chache tu ambazo zimepita. Nikasema pia ni moja kati ya nyimbo ambazo inabidi nizilete kwako ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, lakini tu sio mitandaoni, pia tuweze kuangalia wadau wanasemaje kutokana na kile ambacho kimejitokeza kwenye peji za Instagram, peji ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye peji ya Zuchu. E bwana, ambiwa wimbo mpya umeachiwa dakika chache tu ambazo zimepita. Wimbo ni wa Zuchu, unaenda kwa jina la Litawachoma, ambao ni Zuchu featuring Diamond Platnumz. Wimbo ambao umetoka kwa kuanzia audio, lakini cover ambayo niliiona kwenye account ya Diamond, niliona cover ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba wimbo ni wa aina ya video, yani ilikuwa ni kama video fulani, kwa sababu cover linamuonesha Diamond Platnumz, lakini pia linamuonesha Zuchu akiwa ndani ya gari na wako wanaendesha gari. Na kwa kile ambacho nimekiona pale ni kana kwamba Diamond Platnumz ameshikilia hivi kama kiko fulani hivi, ni aina ya mojawapo ya vitu ambavyo huwa wanavuta watu. Nadhani kwa yule ambaye amepata pia nafasi ya kuweza kuangalia pale, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukahadithia kindani ndani kile ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa kwa namna ambavyo imejitokeza ndani ya dakika chache ambazo zimetokea, Diamond Platnumz aliposti kitu ambacho kilikuwa ni hiyo cover, na akawa ameandika ujumbe pia kama sehemu ya kuambia watu kuna kitu ambacho kinakuja at any time t kuanzia muda huu hapa, basi jiandaeni mkaangalie kile kitu ambacho ninaenda kukiachia. Of course Diamond aliandika hivi: linki in bio Litawachoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz, ni fire ni moto. Akawa amemaliza hivyo tu, na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, unaambiwa kulikuwa kuna comment zaidi ya 2369, yani comment zaidi ya 2369 ambazo zimeweza kuja kucomment kwa kile ambacho kilikuwa kimeachiliwa mtandaoni. Nami nikasema pia sina budi kuhakikisha pia nagisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Diamond Platnumz pia aliweza kuposti kipande kingine ambacho kilikuwa kinaonyesha CD ambayo inatembea, yani CD ambayo ilikuwa imebeba ile picha ya kwanza ambayo mnaiona hapo kwenye hii video, then ikiwa inaonyesha CD ambayo iko ina rotate, wanasema hivyo, yani CD ambayo iko inazunguka. Na kisha pia alisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema this is available on all digital platforms now, so you can link in the bio. Na hii pia ina dakika chache tu ambazo zimepita na imepata comment zipatazo 1566. Unaweza kuwa unasikia kile ambacho nakwambia ni kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea, lakini pia namna ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa kwa namna moja ama nyingine pia. Lakini mimi pia mara baada ya kuiona hii nikaona sio mbaya, pia nikakupeleka kwenye akaunti ya Zuchu ili niweze kuona Zuchu naye anasemaje kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Vipi maneno yake yatakuwa yanaendana na bosi wake ama kuna addition words ambazo ameziongeza yeye? Na kwa upande wake yeye amesema kwamba ni kukaribishe kusikiliza wimbo wangu mpya niliyomshirikisha The Goat, yani GOAT, na akaweka alama ya Simba, akamtagi at Diamond Platnumz, na akasema unapatikana kwenye digital platforms zote worldwide, na akasema YouTube link ipo kwenye bio. So ni moja kati ya kitu ambacho yeye pia amekiandika, na yeye amechelewa. Alianza Diamond Platnumz na right now naona Zuchu naye pia ameweza kuiweka kwenye akaunti yake pia ya Instagram. Sasa kuna baadhi pia ya maneno ambayo inabidi tu tunajiuliza, the goat. Watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza hili neno huwa linamaanisha nani? Yani GOAT, goat. Goat ya kawaida, lakini huwa linamaanisha nini? Pia mnaweza mkaniambia kwa njia ya comment ili tuweze kuona tunafanyaje pia kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa pamoja na sisi kwa kila update ambayo nitakuwa naiweka hewani kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Nadhani pia ni wakati sahihi ni kupitisha kwenye video yenyewe YouTube tukaone ameimba vipi na mapokezi yamekuwa ni ya namna gani pia.
Na nikikufikisha mpaka YouTube straight ni kwamba wimbo kwanza umetoka ndani ya dakika kadhaa, lakini pia una views wengi. Na sasa hivi unavyonisikia ni kwamba wimbo umeongeza idadi ya views, kwa sababu mwanzoni nilipokuwa nimeutembelea ulikuwa una views wapatao 45,000, na nakumbuka ilikuwa ni kama dakika, kama sijakosea ilikuwa ni kama dakika 30 na kitu. Right now unavyonisikia naangalia hapa una dakika 40 na kitu, unaonesha views wapatao 50,000, yani 50K. Lakini nikiangalia hii namba nyingine pembezoni ninaona ina watu 992. Kwa hiyo ana views wapatao 50,992 ndani ya dakika hizi chache ambazo naziona hapa. Lakini kwa upande wa wimbo, labda niweze kusogezea pia uchambuzi kuhusiana na wimbo uko vipi. Wimbo cha kwanza urefu wake una dakika zipatazo 3 na sekunde 28, na wimbo una likes zipatazo 7,000, lakini pia una dislike zipatazo 225 na una comment zipatazo 1.6K, ambayo hii tukisema tunaipiga kawaida ni zaidi ya comment zipatazo 1,600 na ushe hivi. Lakini pia nimejaribu kutazama namna ambavyo watu wameweza kuzungumzia kile ambacho wao wamekiandika kwenye upande wa comment. Nikaona of course watu wengi sana wamesifia tu kile ambacho kimeweza kufanywa na Zuchu, lakini pia kile ambacho kimeweza kufanywa na Diamond Platnumz. Kwa mfano Yasa Sahini anasema hii ni noma sana ndugu yangu, sekunde 17 ambazo zimepita. Lakini Amina Salim anasema ni nzuri sana sana, sekunde ya 25. Lakini Justin Simon anasema da, hii ni hatari na nusu, wapi likes za kutosha? Yani wapi likes za kutosha? Hii ni sekunde ya 28. Na hii sekunde ambazo nakutajia ni sekunde zile ambazo ile mimi na refresh zimeanza kuhesabu, na ni ndani ya muda mfupi tu ambao umepita nimeanza kuona hiki ambacho ninakiona right now. Lakini pia Hasani babake Sonia anasema eti kuna mfalme wengine atoke api jamani, yani huyu ndiyo Simba. Lakini Richard Solomon anasema oi, najiuliza Chibu atakavo kashikilia kiuno kwenye video. Eti anajiuliza jinsi ambavyo Chibu atamshikilia kiuno Zuchu wakati tunaitazama video hii. Ni audio ambayo imetoka na anytime pia nadhani tunaweza tukategemea kuiona video, japo hatujui ni lini ambapo video inaweza ikaachiwa. Lakini pia naiona comment ya Conso Patrick anasema hii ngoma ni kali hatari, yani Zuchu ni habari nyingine kabisa, aise hawezi kushindanishwa na msanii mwingine yeyote yule. Mwalimu Kileo anasema litawachoma. Lakini Fravi TV anasema I wish iwe kweli Simba uka anamaanisha kwamba yani Simba pamoja na Zuchu waoane. Okay, nimemsikia. Lakini pia nimeona kwa kweli ni ngate ngate hivi, na subscribe pia chap chap hapa kwenye channel yangu. Then akawa amesema hivi, huyu anaitwa Wasanii. Lakini Shaz Matters naye pia ameachia ujumbe mwingine ambapo anasema kwamba ngoma ni safi na inatisha ise, yani mimi kwa kifupi nimeipenda sana. Lakini kutoka kwa Sam Kiria ananiambia litawachoma, it's going viral, our subs and they gonna be the biggest we never heard. Ukiamua kucheza basi linachezeka, na ukiamua kurelax basi lina relaxika. Bwana, ni ujumbe ambao ameutoa kwa yeye. Of course kwa upande wake pia anatoa maoni yake. Nadhani pia mwana HAS_BILLION ambao una tune in live kutokea hapo ambapo unapatikana, hii ni moja kati ya message ambayo mimi nimeisogeza kwa ajili yako kukuinform kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, na ninafanya hivi vyote kwa sababu ya kile ambacho nimekipata. Wimbo ambao unaenda kwa jina la Litawachoma wa Zuchu featuring Diamond Platnumz umeachiwa dakika chache tu ambazo zimepita, na nikasema hii ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusisitize, endelea kuwa sehemu ya mimi, lakini pia endelea kujipatia update zetu kupitia kwenye YouTube channel hii hii ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.